Sema kwa ajili yako na kwa ajili ya kesho yako, Mungu ametukabidhi vingi vya baraka, tunashindwa tu jinsi ya kuvinyumbulua ili upate uwezo wa kukamata kipi au uanze kukamata kipi kitakusababisha maisha yaendelee kwenda. Hatusemi kwamba katika maisha haya hatuwezi kukutana na changamoto. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukutana na vipingamizi, lakini tunajifunza kwao walivishinda vipi. Vingine vitakuja asubuhi, vingine jioni, vingine mwakani, vingine kwa njia ya watoto, kwa njia ya majirani, kwa njia ya wanafamilia, kadhalika na kadhalika. Na ndio maana msamiati wa Yesu ulikuwa mkubwa sana. Alisema duniani mnayo ziki. Maana yake tutazama na kuangalia makazi, mazingira tunayoishi na tutakaoishi na watakaoishi wajukuu zetu na wajukuu wa wajukuu zao, akasema duniani mnayo ziki. Miaka 6 iliyopita nilikutana mtu mmoja hapa aliyekata tamaa sana. Alikuwa anaitwa Nyanda, Msukuma wa Geita, lakini anakaa Kigamboni. Alikuwa anaishi Kigamboni. Mara ya mwisho kumsikiliza, alikuwa anafanya biashara kutoka falme za Kiarabu na bidhaa zake zinapakiwa na ndege, shirika la ndege la Kenya. Kufika Dar es Salaam ule mzigo wote ukapotea. Yule bwana akataka kutembea tembea, akasikia habari ya mtu mmoja anaitwa Lusekelo Anthony, huwa akiomba, ukimsikiliza maneno yake unaweza kusaidika. Akanihadisia na kesi iko mahakamani lakini haiendi. Iko mahakama ya Kisutu au Kivukoni, kati ya hizo mahakama mbili, lakini haiendi, ni kalenda juu ya kalenda. Niliposikiliza kwa masikio yale ya kule, nikasikia kuna ushindi mbele yake. Cha msingi hapa tumuombe Mungu, kwa sababu alianza kuishi maisha magumu, maana mtaji wake umesimama kwa miaka sasa miwili mitatu, kitu kama kile. Tulipoomba ile kesi ikaanza kusikilizwa mfululizo. Mwisho mahakama ikatoa jibu kwamba shirika la ndege la Kenya inatakiwa mlipe, lakini pia wamlipe na fidia ya usumbufu waliompa. Kwa hiyo akashinda kesi, wale jamaa wakaapili. Wakata rufaa ikaenda kule mbele, si mahakama kuu, si mahakama gani, mahakama zao msijui vizuri. Akaja hapa akasema mchungaji, lakini alikuwa aache naye kuchochea maombi. Tulipoendelea kuomba kule nako akawashinda. Basi wakampa bulungutu kubwa la hela zake zote, akafungua kiwanda Morogoro, si kiwanda cha nini Morogoro hapo. Baadaye akaniambia anakwenda kufungua kiwanda Geita. Akiwa Geita kule alikuwa na bado anawasiliana na mimi, lakini ghafla nadhani kama miaka mitatu minne au mitatu au miwili, sio chini ya mitatu, mawasiliano yakawa yamepotea. Sasa sijui imani binadamu huenda amekufa au vipi, sifahamu. Kwa ninachosema, kuna mtu ambaye haki yake ilicheleweshwa na shirika la ndege la Kenya, lakini aliipatia kwenye kiti ambacho umekaa leo.
Alipanda pantoni toka Kigamboni kuja huku kwa miaka hiyo, kwa siku zote bila kukata tamaa. Na hii inakuwa pia kuna sauti ya ziada ndani ya mtu inaambia, ehe, gangania, kuna muujiza wako hapa. Maana si rahisi kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachosema, ishi maisha ya kumcha Mungu na kumtegemea Mungu, hautakuja kujuta kamwe. Wale ambao muda wao mwingi wameutumia kumtegemea Mungu, hata japo ni miaka mingi, lakini wanaona wao Mungu amewatendea mengi zaidi kuliko wao waliomtendea Mungu. Bado wanasikia wana deni la kuongeza kiwango cha utumishi wao kwa Mungu wao. Bwana asifiwe. Nakumbuka zamani, sio sana, lakini kwa mwaka 86, 85, babangu mzazi alikuja kuniaga mahali fulani, kwa mimi narudi Mbeya. Ungependa wote tuhame kwenda Mbeya? Sasa mimi wakati huo moto wa kumtumikia Mungu umepamba moto namna hii. Wito yani. Japo nakwenda natembea mji kwa mji kwa basikeli au kwa, lakini kumpenda Mungu hakutegemei hayo. Ndio maana mimi sijali kuwa na fedha au kutokuwa na fedha, mimi sijali. Maana nilianza na Mungu na ndamaliza na Mungu. Yule mzee aliniacha ali akiomboleza, nisema mimi niache, nitaendelea, nitakaa huku huku niwaambie Wahehe na Wabena jinsi gani Yesu anawapenda. Mwaka 86 akawa anamwendesha askofu mmoja wa kanisa la Kiluteri anaitwa Askofu Mwakagari. Alikuwa mkuu ya Konde. Ukifika pale Mbeya unakwenda Rungwe, ukifika Rungwe unakwenda mahali kunaitwa Mano, ndio makao makuu. Wajerumani walijenga pale makao makuu ya diocese ya hawa KKT. Kwa nilifika, ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza tangu nimezaliwa kufika maeneo hayo ya Tukuyu huko kwao. Kwa nikaenda nikashukia, nikafika Mbeya mjini usiku saa 2, wakati kuna magari ya reli nadhani. Nilipanda basi la reli. Katoka pale asubuhi, Tukuyu mjini, yani Rungwe, tukaenda huko diocese ya asubuhi, tukajiandaa, wanakaa milimani kweli kweli, nchi ya milima. Tukateremka tukaenda kusali, na hubiri Askofu Mwakagari. Lakini nilichobarikiwa kwenye ibada ile, pamoja na yote, nilibarikiwa na uimbaji wao. Kaita kwaya ya diocese iimbe. Kaimbo ka zamani, lakini tangu wamekaimba kama nibariki wale wa hoteli mpaka leo sijakasahau. Ilikuwa kwaya watu kama 20-30. Kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni. Kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Mungu. Na kuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami kaingie Sayuni. Na kuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami nikaingie Sayuni. Sayuni, mji wa Baba, Sayuni, mji wa Baba, Sayuni masikani ya Mungu. Na Kuomba kwa roho, e Baba unirehemu, nami nikaingie Sayuni. Na kuomba kwa roho, e Baba unirehemu, nami nikaingie Sayuni. Hasa kaka wimbo ndio. Nilikasikia 86 wanaimba Waluteri. Ndio. Ndio. Sasa leo unaweza kushangilia kanisa, haya makanisa ya kizamani ya Waluteri mpaka leo. Mwanzilishi wa kanisa ya Kilutheri ni Mjerumani mwenyewe. Serikali ya Ujerumani mpaka leo inatoa 10% ya pato la taifa inapeleka kanisani mpaka leo. Na Ujerumani miongoni mwa nchi tajiri katika Afrika, katika bara la Ulaya. 10% hawahangaiki wale, sio nchi yenye viwanda yenye mambo kadha wa kadha inachukua 10% ya zaka, fungu la 10 kanisani. Hapa wanasema makanisa haya, makanisa haya tunafikiria usajili wao. Imani yangu haijasajiliwa mambo ya ndani, my brother. Imani yangu iko moyoni. Huwezi kufuta imani ya mtu ndani ya moyo wake. Utafuta kale kacheti tu, certificate utafuta tu. Utafuta kale ka certificate tu kama mambo ya ndani, lakini imani yangu hutaifuta kamwe. Na mtu yoyote ambaye ana Mungu ndani hachagui mazingira ya kuabudu. Ataabudu kwenye mti, ataabudu kwenye mawe, ataabudu chumbani kwake. Na mtu yoyote ambaye Mungu amemuita huwezi kumtishia kifo. Kifo ni chapa ya Ukristo. Ni asilimia chache sana ya waasisi wa imani yangu ambaye hawakufia imani yao, akiwemo Yesu mwenyewe. Tukatunga na wimbo juu. Wengi wanaposikia neno hili la Injili wanafikiria kuwa ni jambo la kawaida. Wa kwanza Yesu Kristo, yeye mwana wa Mungu, yeye alisulubiwa kwa sababu ya Injili. Na mwingine Stefano aliuawa kwa mawe, hao waliomuua kwa sababu ya Injili. Na mwingine Bartimayo alichubuliwa ngozi, wakamuweka juani, mateso waliyapata. Kisha wakaliandaa teki kubwa la mafuta, wakamutupia umo kwa sababu ya Injili. Kisha wakaliandaa teki kubwa la mafuta, wakamutupia umo, mateso waliyapata. Kisha wakaliandaa teki kubwa la mafuta, wakamutupia umo, mateso waliyapata. Na wengine wengi sana siwezi kuwamaliza, hayo yote waliyapata kwa sababu ya Injili. Kwanza walisema Lusekelo nimezuka, hawajui chanzo changu kwa sababu ya Injili. Baadaye wakasema nina pete ya kuzimu, hawajui nitokako mimi Freemason. Kisha wakazusha nina pete ya mapepo, hayo yote ya kutosha ni sababu ya Injili. Kisha wakanizushia mlevi cha pombe, hayo yote walisema kwa sababu ya Injili.
Wa upako, eti mimi ni cha pombe, mzee wa upako, mzee wa konyagi mie, hayo yote nilipata ni sababu ya Injili. Wengi wakashangaa sana, bado ninasonga mbele, bado ninasonga mbele ya Injili. Kisha wakaliandaa gumzo kijiweni, ninaumwa sana, sivuki mwaka jana. Kisha wakaliandaa gumzo vijiweni, ninaumwa sana, oh, mahututi. Wakasema naumwa nini? Sijui kisukari, anaumwa nini? Wengine wakasema ishia hivi. Mwaka jana nimevuka, mwaka jana nimevuka, nimevuka kwa sababu ya imani. Wakaona naendelea, wakaamua kunizika. Mzee wa upako amezikwa Kisutu, lambi lambi ziko nyumbani kwake. Hayo yote walipata kwa sababu ya Injili. Hayo yote walipata kwa sababu ya Injili.
Watashindana lakini watashinda. Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Nasema wewe uwe na amani. Ninakuhakikishia kabisa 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 kabisa. Kwa sababu dawa ya shetani ni kumuonyesha Mungu. Injili ilihubiriwa sana Yerusalemu, lakini Yerusalemu haikutikiswa. Yerusalemu ilianza kutikiswa na yule mlemavu hekaluni. Yesu alimwacha awe ushuhuda. Yesu alikuwa anaingia hekaluni kila wakati akimuona huyu mlemavu akiomba fedha kwenye mlango hekalu. Ndio maana subiri wakati wa Mungu. Maana wakati unasemaga, wakati wa unahukumu. Ndio. Baada ya Masia kufa na kupaa, wanakwenda kusali senashara kwenye mlango wa hekalu. Wanamkuta mtu anasema nahitaji fedha. Wakasema hatuna fedha, ila nalo jina la Yesu. Pokea mahitaji yako sawa na kuamini kwako. Simama utembee, ujitegemee. Simama ujitegemee. Maana kujitegemea huleta heshima. Mambo ya kuja hapa na kuomba msaada kwa watu si heshima. Simama na ujitegemee kwa jina la Yesu. Yerusalemu ilitikisika. Nasema hivyo kwa maana ili tuweze kutikisa familia yako, ukoo wako, hata maisha yako, hata imani yako hapa, hii itikiswe. Ni lazima 2020 tunakwenda kumkutana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Hata kama tukimgusa tutahisi uwepo wake, lakini pia yeye atagusa maisha yetu. Leo niruhusu niseme haya after kwenda kule. Nimtendee Mungu haki anayostahili kwa kuyasema haya, na Mungu akupe neema ya kusikiliza na kuelewa na kuweka akiba. Paulo mtume anasema ndani yao wao mitume sena ashala, au ndani ya watumishi wa Mungu, Mungu ameweka huduma ya upatanisho. Kupitia wao tunapatanishwa sisi na Mungu. Amesema hayo kitabu cha Wakorinto. Na Yesu anasema wana heri nyingi sana wapatanishi wa ngazi ya mtu na mtu. Watu wamegombana, wanafamilia, unakwenda kuwapatanisha. Kuna watu wengine wanapenda watu mgombane, kwenye ugomvi ule wanapata maslahi. Nimesikia juzi kijana moja pia mtumishi wa serikali amechukua kitabu kitukufu cha Waislamu, amechana fakanyakanyaga hivi, kitabu gani kicho, temea mate, temea mate. Huyu nia yake Wakristo na Waislamu wagombane. Na wagombana sasa, sijui alitaka apate maslahi gani, hatujui. Wako hata viongozi wa dini, zungumzia Waislamu, Wakristo, wanapenda sana ugomvi. Kitokea jambo la taharuki taharuki hivi, ndio wanaibuka na matamko. Wanapenda sana. Mimi nimeshinda miaka mingi, inakaribia 40 sasa. Wanapenda kweli kweli. Kwenye ugomvi ndio kila mmoja anataka aonekane mbele ya serikali yeye ndio baba wa kiroho, ndio baba wa Kristo wote. Baba, Biblia inasema msimuite mtu baba. Sisi wengine kina mzee wa upako mnataka baba mchungaji. Ni baba mchungaji wa bandia, lakini baba hasa ni Mungu. Tunawakilisha ubaba wa Mungu. Naitwa baba mchungaji kwa niaba ya Paulo anasema, yeye ambaye ubaba wote ulio naitwa, hata baba yako alikuzaa kimwili ni baba, anawakilisha ubaba wa Mungu. Imeandikwa katika kitabu cha Waefeso na Wagalatia kadhalika na kadhalika. Sasa upatanisho ni ule ambao uliufanya Yesu, mkubwa ni ule aliufanya Yesu msalabani, kuwaleta wanadamu karibu na Mungu. Ndio maana akaitwa Emmanuel. Mungu akaamua kuishi na watu. Ni ule aliufanya Yesu msalabani kuwaunganisha waliofarakana kwa njia ya Torati, yani Mayahudi na Wakristo. Maana Uyahudi, dini ya Kiyahudi inakomea katika Agano la Kale, kitabu cha Malaki. Unapofungua kitabu cha Mathayo unakutana na dini nyingine inaitwa ya Wakristo, ambayo iliitwa kwa mara ya kwanza Antiokia, Matendo ya Mitume 11. Sasa Yesu aliamua kuwaleta pamoja wote. Ndio maana anasema sijaja kutangua Torati bali kutimiza sheria na amri na Torati. Anasema Yohana, Injili ya Yohana, vilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akasubutu kumleta mwanaye duniani, ili kila atakayemwaminia awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele hatuungoji kule, yale matone tone ya umande wake unaanza kuyapata mngai duniani. Maana uzima ni nafsi ya Mungu. Unapoicha kuna mambo yanasababishwaga katika maisha yako ukiwa duniani hapa hapa. Na ndio maana mwalimu alisema duniani hapa Kila ulichopoteza kwa ajili ya Mungu, tegemea kupata mara 100. Kama yako uliopoteza kwa ajili ya Mungu, tegemea kupata mara 100. Biblia inasema katika hiyo huduma ya upatanishi, heri wapatanishi wanaopenda mtengamano wa amani, watu wakae na amani wao na Mungu wao. Mungu asiwe na neno juu ya watu wake. Wanafanya juu chini, watu waishi maisha ya kumpendeza Mungu wao, na Mungu atende matendo ya kuwabariki na kuwafurahisha watu wao. Biblia yangu inasema Hezekia aliwafurahisha watu wake kwa kuandalia siku ya Pasaka baada ya nchi kumezwa na utawala dhalimu wa Ukaldayo, wa Ashuru, wa Senakeribu. Mtu ambaye alikuta nchi imekufa kiroho, imekufa kiuchumi, imekufa kiusalama. Akaitisha kongamano kubwa la nchi nzima, akianza na walengwa ambao Mungu aliwalenga, wapatanishi maalum kati ya Mungu na wanadamu, makuhani, wana wa Haruni. Haruni mtu mwenye damu ya kuwaleta watu na Mungu pamoja, mwenye elimu hiyo, ambaye Mungu alimjua kwa majina. Na hata Musa angeuliza Mungu, namjua hata Haruni? Maana Mungu alimtaja Haruni kwa majina kwamba Musa, una ndugu yako wa kwanza na hata anaitwa Haruni, huyu atakusaidia kutimiza haya. Yo, hauko peke yako. Bahati mbaya wabaya ndio wanaanza kukuzunguka, lakini Mungu ameandaa watu wema ambao wana moyo kama wewe, ambao wana moyo kama wewe, wana mtazamo wa maisha kama wewe, wana mtazamo kuhusu Mungu kama wewe. Ndio, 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 ndivyo Mungu hufanyaga hivyo. Hao waliotangulia hao ni wametangulia tu kina Yuda Iskarioti, lakini wako waliokusudiwa, maana Mungu alitujua tangu hata. Biblia inasema Ayubu upatanishi alisema hivi, miongoni mwa sifa zake, ana watoto 7, yamkini wanangu wametenda dhambi. Alikuwa na sadaka maalum ya kwake mwenyewe na ya watoto wake. Sisemi wewe utende hivyo, na hubiri Injili, lakini Ayubu hakuanisha sadaka hii ni kwa ajili yangu na watoto wangu, ya watoto wake. Ilikuwa baada ya frija ya baada ya miezi 6 wanafanya sherehe kubwa, watoto wake 7 wanaalika na rafiki zao. Sherehe kisha umesema yamkini wametenda dhambi, kila mtoto anamtolea sadaka yake. Ndio maana utajiri wa Ayubu haukukoma, aliendelea kuwa tishio la kiuchumi ukanda mzima wa Usi kaskazini mwa dunia. Kila tajiri alimwogopa Ayubu. Ana ng'ombe ambao hawana kupe, ana ngamia hata idadi hajui, ana hekari za mashamba maeka na maeka. Ukimwangalia Ayubu na aliowaajiri hautajua nani tajiri hapa, maana mpaka vibarua wake wamenenepa, mpaka watoto wa vibarua wake wanakula kuku mrija. Tajiri wa Usi ya Ukaldayo, mpaka nchi nzima ya Ukaldayo ya Kusi wanamjua Ayubu. Hujulikana katibu kata sababu ya urofa. Na ndio maana mpango wa Mungu ndio na dayari yangu mimi, hata ya moyoni, hata Uchukue kichwa ukazike Iringa, mwili ukazike Mbeya, miguu uzike Dar es Salaam. Ikiungana itainuka kisema viwango vingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Watashindana lakini hawatashinda. Ni mwaka 2005 na 6 inakwenda 2005 hapo milima ya Kapulo Kongo, unavuka mto hapo unakwenda Lubumbashi, mahali pananuka damu za wasio na hatia, pananuka damu ya askari wa Zimbabwe waliofia kwenye milima ile. Kila baada ya hatua 10 unakuta vifaru ambavyo vimeangamizwa. Nchi zaidi ya 5 za Afrika ziko hapo zikipigania ardhi ya Kongo. Hapo ndio supercharge nilikaa miezi zaidi ya 7, hata mende kuniuma, hata mbwa kuniuma. Naongea na Ubungo kwa Riodoko huko nanifuata. Ndio hasa unaongea na Ziwa Tanganyika. Hey, niko paste wa Mtanzania, niko Mkongo, huko nanifuata. Unanifuata, unanisikiliza, huko unanifuata. Hapo ndipo sauti ilisema, nimekuita kama shujaa, nimekuweka juu ya makuhani, wafalme na manabii, ili kuvunja na kuharibu. Watashindana wewe sana, sio kidogo sana tu, sio nimelala, lakini kamwe hawatakushinda. Itakuwa jambo la wakati tu, kamwe hawatakushinda, maana mimi niko upande wako. Kwa mara ya kwanza kabisa nimekanyaga ardhi hii ya baba zangu, tukasema watashindana we, lakini hawatashinda. Nikasema kishindo cha kwanza kiliingia Ikulu. Rais wa nchi Jakaya Kikwete akaambia Kinana, huyu ni kama namkumbuka huyu, nimewahi kumuona mwaka 90 huyu, tangu pale. Sasa hayo mashindano ambayo unasema wewe, mimi hapa nina chaji tena. Kwa Mungu, kumbuka ulisema watashindana lakini hawatashinda. Watashindwaje sijui, lakini najua hawatashinda. Ningesema mimi watashinda, watashinda, ingekuwa ni kauli yangu, ningetafiti watashindwaje wakati wana ubavu? Watashindwaje wakati wana misuli? Watashindwaje? Lengo kuu ulisema wewe ndio unajua watashindwaje. Mimi nashika neno moja tu, watashindana.
Sema na mimi mzee upako na mimi nimo humo humo. Pote habari. Alisema yule mama, bwana Yesu aliponye ponya mtoto wangu. Sema siwezi kuponya mtoto wako. Siwezi kutoa chakula cha mama, cha watu, cha watoto kuwapa mbwa. Mama akasema hata mbwa anakulaga makombo. Na sema mzee upako na mimi nimo kwenye safari na mimi nimo. Wewe haumo? Sema hapana mzee upako, hata kwenye msafara wa mamba kenge wote nakuwemo. Pote mbali. Mzee upako anajua mimi sikuwa kenge mbele ya safari, kwa maana mimi nilikuwa mamba ila tu hukunielewa vizuri. Lakini mimi nilikuwa mamba ila nilikuwa mdogo, mzee upako ulikuwa unielewi. Maana kenge ni wadogo wadogo. Sasa nilikuwa mamba mzee, lakini ulipokuangalia ulizani unaangalia kenge. Nikasema si mzee, nikubali yaishe basi mimi kenge basi hata kwenye msafara wa kenge mamba sio kenge wasi nakuwemo. Ndio mnakuwemo. Mzee sasa twende pamoja. Watashindana lakini hawatashinda. Watashinda lakini hawatashinda. Kwa hiyo Ayubu alikamata utajiri wa kusini nzima ya mashariki. Kilimo chake kilistawi. Alivuna jasho la bidii yake. Kila mahali aliheshimika. Maana mali huleta heshima. Danieli tusoma wakati mwingine, lakini alifanya kazi ya upatanisho. Ni kusimama na ni kutubu kwa ajili ya wengine. Unashiriki hisia za watenda dhambi, watu waovu wasiompendeza Mungu. Unashiriki maisha yao bila kumkosea Mungu. Na unamwambia Mungu, naomba utusamehe, maana nimekutenda dhambi. Lakini Paulo anaitwa mkuu wa ujenzi mwenye hekima. Miongoni mwa mambo ambayo anampa Paulo sifa ya kuwa miongoni mwa wajenzi wa mwili wa Kristo mwenye hekima ni pamoja na kitabu cha Wakorinto wa pili, mtu mwenye huduma ya upatanishi kati ya kanisa, kati ya watu na Mungu. Nyaraka ambazo zinampaisha Paulo na kumfanya kuwa watu muhimu sana kwa historia ya Ukristo duniani ni pamoja na waraka wa Wakorinto wa pili mstari wa kwanza. Bwana mkubwa huyu anawaandikia watu ili awalete karibu na Mungu. Jina langu naitwa Paulo mtume, mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Ile kujikweza siku hizi mnaita nini? Kujimwambafai. Kwa hiyo mimi kuwa mtume sijajimwambafai. Maana ukijikweza utashushwa, na ukijishusha unakwezwa. Sijajimwambafai, ni mapenzi ya Mungu. Timotheo ndugu yetu, naandika haya nikiwa Timotheo ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote walio katika nchi yote ya Akaya. Neema na iwe kwenu, amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo vikae nanyi nyote. Kwa maana neema ya Bwana ikusaidie wakati unatokea uhalifu wa kuiba watoto na kuambia mtoto wako kumwachilie mpaka na milioni 10. Mawazo hayo yakiingia kwa watu waovu wenye nia ovu, neema ya Mungu itakutetea, usiogope. Linda watoto wako sana tu, lakini pale ambapo mkono wako haufiki kwa ulinzi wa watoto, neema ya Bwana itakusimamia. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni Baba wa rehema Tena ni Mungu wa faraja, ni Baba wa rehema, anawarehemu maelfu na maelfu, pia ni Mungu wa faraja. Kwa kuwa duniani kuna mambo mengi ya huzuni, lakini yeye hudumu kutufariji. Yeye anatufariji katika ziki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wote walio katika ziki za namna zote kwa faraja hizo tunazofanyiwa na Mungu. Huyu ni mtu mwenye huduma ndani ya upatanishi. Anawaambia Wakorinto, Mungu utufariji sisi na sisi tunawafariji watu mbalimbali walio katika namna ya ziki nyingi. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, hivyo hivyo na faraja yetu inazidi kwa njia hiyo ya Kristo Yesu. Lakini ikiwa sisi tu katika ziki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Ikiwa tafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi kwa kustahimili mateso yale yale tunayoteswa sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua kuwa kama vile mlivyo washiriki wa mateso, hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Maana ndugu zangu, hatupendi msijue habari ya ziki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulielemewa mno katika nguvu zetu, hata tulikata tamaa ya kuishi. Ni Paulo mkuu wa jensi. Ilifika mahala alipitia mambo hata alikata tamaa ya kuishi. Mambo yako duniani, kuna jambo jipya chini ya jua. Piga moyo konde, Mungu yuko na sisi. Na sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusitumaini nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu anayefufua wafu. Japo tuliona kuna hali ya kufa, lakini Mungu tuzidi kumtumaini ya kwamba hata tukifa anaweza kutufufua. Maana wokovu wetu hauna mipaka. Mungu ametukomboa, ametuokoa sisi na mauti kuu namna ile. Tena atatuokoa ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yenu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tuliyopewa sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi walitoa shukrani kwa ajili yenu. Kwa maana kujisifia kwetu ni huku, ushuhuda wa dhambi zetu, ya kwamba kwa utakatifu weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu wetu, tuenende katika dunia hii, hasa kwenu ninyi wa Korinto. Kadhalika na kadhalika. Huyu ni mtu alikuwa na maneno ya upatanishi. Ukifika nyumbani utasoma barabara na Mungu atakubariki kabisa kabisa.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, oh, Mungu yupo, oh, Mungu yupo, oh, Mungu yupo, oh, Mungu yupo, oh. Nilimuona Seru asubuhi maombi, asubuhi maombi, nilikuwa Seru, nikitazama milima, nilimuona Yawe, nilimuona Yawe, asubuhi maombi.
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Mama, nakumbuka ushuhuda wako wa kwanza ulisema uje ulipata mtoto, si ilikuwaje?
Yaani nifika hapa niliteseka. Kwanza sisemi sana. Nakuja kwa mguu. Mpaka dakika hii ya leo mwanangu yuko miaka 16, yuko International School, faulu, anaitwa Fiza Saidi.
Yupi wewe?
Amefaulu kapata division 2 form 3. Alikuwa nyuma sana. Yaani alikuwa nyuma hata aila ielewi. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu.
Na yule uliompata hapa yuko wapi?
Niliyompata hapa jamani, msalieni, ana akili kuliko maelezo. Anampenda Mzee Upako hatari, na nimempeleka international na nilipia 3,240,000. Mkubwa nalipia milioni 5. Baba sisemi. Nasema mimi hapa nasema na nitapata gari kwa nikikanyaga madhabahu hii, nikiendelea kukanyaga lazima nitafanikiwa tu.
Wewe huyu huyu. Na
Anakujua kwangu.
ala.
Huyu anakujua. Tunapeana imani sana na wanangu wanajua.
Nawafahamu watoto wake, wana akili sana. Tunapeana.
Ulikaa muda gani bila kupata mtoto mwingine?
Nilikaa miaka 10.
Ndio ukampata mwenyewe akili
Huyu afu alimpasua ulimi, nikaja hapa ukamwombea, sasa hiyo anaongea.
sana.
Alipasuliwa ulimi, lakini ni chuki tu. Sababu yule mtoto ana akili na asipokushika Mzee Upako, asipokuja pale ariziki. Mama Dole anamjua. Ariziki hata kidogo.
Na hapa ulikuja kwa mguu au kwa mguu?
Nimekuja kwa mguu.
Sifa zote, utukufu, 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 sifa zote, sifa zote, sifa zote wapendwa, sifa zote wapendwa, sifa zote kanisa, sifa zote kanisa, oh, sifa zote wapendwa, sifa zote wapendwa, oh, sifa zote kanisa, sifa zote kanisa, sifa zote, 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 utukufu, sifa zote, oh, utukufu, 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 sifa, sifa, shukrani, sifa zote apewe.
Mimi naitwa Asha Mwenye Mvua Mfaume Sefu Chalinze. Mimi nilikuja hapa mwaka 2010.
Katika familia nilikuwa umeshaona kwamba sifai tena, kwamba mtoto ambaye amepotea. Sasa babangu marehemu lakini alikuwa anapenda kuweka kipindi chako. Sasa siku moja nikasema, watu wanasemaga Yesu anaokoa watu, Yesu anaponya watu. Hebu ngoja niende kwa huyu mtumishi. Babangu alikuwa anampenda kumweka. Alikuwa akiangalia TV anamweka. Muislamu anaitwa Mwenye Mvua Mfaume. Alikuwa anasikilizaga. Na dakika ya mwisho kabla ya kufa alimwambia mke wake, laiti mwanangu Asha angekuwepo hapa, na hisi huu ugonjwa ninaoumwa ningepata nafuu. Sikujua kwa nini. Lakini kabla ya kifo chake mimi nilikiota wiki moja kabla. Namshukuru Mungu kwanza kumwamini Yesu. Amenifungulia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kwanza kibali. Kingine, mimi nilikuwa mwaka jana, mwaka juzi nilishuhudia kwamba nimepata kiwanja, lakini kile kiwanja kilikuwa ni 10 kwa 20. Majirani wakawa wananicheka, wanasema, sasa wewe unajifanya eti unasali kwa Lusekelo, angalia kiwanja chako. Alafu nilijenga nyumba ya mirunda, labda niongee hivyo. Mirunda ile ya kujengea nilijenga, afu nikaweka filter za kujengea, hakuna dirisha ila kuna mlango wa bati, nikaingia nikaa nalala. Uwezo wali na rasali kwa Lusekelo pale kwenye mlango wangu, kama kuna mtu alifika Goba mpakani utakuta hii stika ipo kwenye mlango wangu. Kuna kijana mmoja alikuwa anapita pale, muda mwingine nilikuwa naona aibu hata kumwangalia yule. Nasema, sasa hii stika afu jamaa akiona hapa si aibu hii? Lakini mimi nikasema hapa nitatoka tu. Basi. Sasa kulikuwa kuna nyumba kule zimejengwa zipo nusu, kuna viwanja pale. Mimi nikaa nachukua ile mafuta yangu ya upako, naenda napaka ile nyumba. Hii nyumba ni yangu. Hapa siwezi kukaa kaeneo kakadogo. Nikitoka hapo naenda kwenye lile eneo lingine, naangalia watu hawajaniona, na mwaga mafuta ya upako, nasema hii ardhi ni yangu. Basi ikaenda hivyo. Siku moja jamaa pembeni kwanza alianza kuuza kieneo ambacho ni 20 kwa 20. Nikamuuliza jirani yangu, akaniambia kimeshauzwa milioni 4. Akasema sawa. Lakini mwisho wa siku nikafuatilia namba nikapata, nikampigia simu, akaniambia nakiuza milioni 2, nikakivuta. Ikaja mwaka jana kuna jamaa amejenga nusu nyumba ipo usawa wa madirisha, ina vyumba vitatu vya kulala, chumba, sebule, choo, jiko, store. Nyumba imekamilika, ameishia usawa wa madirisha. Akaa anatangaza kuuza, mimi sina mbuni. Akasema sasa hii nyumba ikiuzwa na mimi hapa sina mbuni, yani sina hela. Akasema sasa hii nyumba ikiuzwa na mimi nataka eneo kubwa, inakuwaje? Nikamtumia message mchungaji, nikamwambia bwana kuna nyumba huku inauzwa lakini mimi sina hela. Naomba hii nyumba isipate mteja mpaka mimi nipate hela. Basi nikaa kama kawaida yangu, nachukua mafuta ya upako, najifanya watu hawajaniona, napita kwenye ile nyumba napaka. Sema wewe nyumba ni yangu. Basi ilitangazwa milioni 7, jamaa alikuwa ameshikika, sio kwa na matatizo gani. Basi ikatangazwa ikaacha. Jamaa akasema nimeahirisha kuuza nyumba yangu. Madalali wakaacha. Sasa mwaka jana mwezi wa 8 mimi nikaenda kwenye shughuli zile za nane nane, nafanyaga biashara, nikaenda kule. Sasa siku hiyo narudi nakuta pale kwangu miguu imepita mingi. Nikasema hii miguu mbona ilikuwa inapita hapa inaenda wapi? Nikamuuliza jirani yangu mmoja, akaniambia bwana kwani hujui nyumba inauzwa tena? Shilingi ngapi? Milioni 7. Akasema haya. Mimi pale pale nibwaga fagio, nikaenda nikaoga nikavaa. Huyo kaenda kumpigia simu mbele ya safari, sikutaka wale watu wajue. Kaongea naye, akanambia njoo sehemu fulani. Nikaenda nikakutana naye, kaongea naye, nikambembeleza sana. Akanambia kwani wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi na milioni 4.5. Akasema upo chini bwana. Nikamwambia sawa. Au ngoja nikajifikirie nitakwambia. Nikamwambia sawa, mimi nikaondoka. Nilivyorudi nyumbani usiku sikulala. Nikamwambia Mungu, ile nyumba ni ya kwangu. Na kwenye bahasha ya ukombozi niliandika ndio kitu cha kwanza. Hii nyumba nikamtaja mpaka jina yule jamaa. Akiuza aniuzie mimi. Sasa inakuwaje jamaa anakataa? Jina lake nililiandika kwenye ile bahasha ya ukombozi. Asiniuzie tena baba. Jamaa ameendaenda akanambia, sio kanipigia simu asubuhi. Upo wapi? Nipo nyumbani. Hebu njoo tuongee. Una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi na milioni 4.5. Akaambia leta hiyo milioni 4. Nikamwambia mimi sina, na milioni 2. Akanambia ha, sasa sisi mbona milioni 4? Nikamwambia chukuaga kwanza hii, nitakulipa baada ya mwezi. Jamaa akachukua, akajikomiti mwenyewe akaandika. Alipokuja akanikabidhi hati, kila kitu. Basi.
Kale kanyumba kadogo sasa yale maeneo yameunganika. 1 2 3.
Utabaki kuwa Mungu. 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 Utabaki.
Watashindana lakini watashinda. Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Kipindi cha Tutashinda na Mungu atawalipeni.
Kwanza naanza kuwasalimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Kama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na Mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Mchungaji Antony Lusekelo.
likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.